Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Access, na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza simple query katika Microsoft Access. Labda kwa ufupi, query ni kitu gani? Just ni tools ambayo inapatikana katika Microsoft Access inayotumika kuweza kuretrieve, kufilter, kuupdate, lakini pia kumanipulate data kutoka katika table moja ama zaidi ya moja katika database zako ambazo utakuwa unatengeneza ndani ya Microsoft Access. So inatusaidia kuweza kupata information ambayo inayoleta maana bila ya kuweza kufanya modifying ya data ambazo zipo katika data table zetu, lakini pia bila ya kuharibu database yetu. Kwa tunatumia query kuweza kuretrieve mfano data fulani ambazo unahitaji na kuweza kupata meaningful information. Unapokuwa tuna data zimekaa, inawezekana usiweze kupata information yoyote katika hizo data, lakini kwa kupitia query unaweza ukaretrieve data hizo na ukapata information iliyokamilika, na tutaweza kuona hapa muda sio mrefu. So tupo na table zetu tatu katika database yetu ya Students Management ambao tutazitumia, tutaoneshana jinsi gani ya kutengeneza query kwa mara ya kwanza, na kuna njia tofauti tofauti, lakini hii ambayo tutaipita leo ni ya kwanza ambayo tutajifunza, ambayo ni very simple. Kwa hiyo fuata hizi hatua ambazo nitakufahamisha. Kwa tayari ndani ya Microsoft Access yetu, tunachotakiwa kukifanya ni kuja katika tabu ya Create. Utakapo click tabu hii ya Create itafunguka na utakuja katika Queries, na hapo utakuta kuna aina mbili za utengenezaji wa query unaweza kucreate. Kuna query design na kuna query wizard. Okay, kwa hiyo sisi tutakwenda na query design katika video hii ya leo, lakini katika video ambazo zitafuata huko mbeleni tutakuja pia kuangalia query wizard inavyotumika kuweza kutengeneza query. So click katika query design, itafunguka kama hivi ya kwangu ambavyo imefunguka hapa, inaonekana hivi, na itakuja ile window kama tuliloiona katika wakati tunatengeneza relationship ya table zetu kwenye video zilizopita. Kwa hiyo itakuja window kama ile, na tuta select table zote tatu kwa vile tunahitaji kuzitumia zote katika query ambayo tutakwenda kuitengeneza. Lakini kama query yako inahusisha table moja tu, kwa sababu data fulani ambazo zipo katika table moja ndizo ambazo unazihitaji, basi unaweza kuchagua table moja tu. Lakini kwa vile mimi query yangu itakwenda kukusanya table zote tatu, I mean zile field kutoka katika hizi table tatu, basi nimeselect zote table tatu na nita click add hapa chini na zitakuwa added. Ukiclose hii window hapa utaziona zipo kama hivi za kwangu zinaonekana tayari. Okay, kwa ajili ya kuweza kuchukua zile field ambazo tunazihitaji ziweze kutumika katika hii query ambayo tunaitengeneza. So baada ya hapo, kitu ambacho kinafuata ni kudrag field name ambazo unazihitaji katika hiyo query yako. Inawezekana query yako unakwenda kutengeneza ambayo itakuletea majibu fulani. Kwa hiyo hapo utakuwa na field fulani na nyingine hazitokuwemo. Kwa mfano sisi tutengeneze query ambayo tupate wanafunzi wote waliokuwa enrolled katika somo la mathematics. Query ya aina kama hiyo utaweka zile field ambazo unazihitaji. Mfano tuchukue FirstName tupate jina la mwanafunzi. So cha kufanya, njoo katika field ya FirstName katika table ya student, click na drag, shusha chini huku katika hizi grid huku katika sehemu ya field na achia hapo. Itakuwa inaonekana kama hivi ya kwangu, itakaa katika field, itasomeka FirstName na chini itasomeka table yake ambayo ni ya student. Lakini pia tutakuwa na LastName ya huyo mwanafunzi. Wacha tu drag, tuachie, tuweke hapa katika grid hii ya column ya pili. Then katika table ya course tutakuwa na course name. So tuta drag course name, tuachia hapa, na vile vile tutakuwa na enrollment date kutoka katika table ya enrollment. Na ndio maana nikakwambia mimi nitakwenda kutumia table zote tatu hizi katika hii query ambayo nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza ndani ya Microsoft Access. So baada ya kuweza kufanya hivyo, kitu ambacho kinafuata, nimekwambia query yetu itakwenda kuvuta wanafunzi wote ambao wamekuwa enrolled katika somo la mathematics. Kwa hiyo hapo inakuja sehemu hii ya criteria. Okay, tutakuja katika course name, tutaweka criteria yetu ama condition yetu. Lazima wanafunzi ambao wataonekana katika query yetu tukirun wawe wamekuwa enrolled katika somo la mathematics, maana yake tayari wamechaguliwa kusoma hesabati. Kwa hiyo mathematics. Okay, ndio criteria. Kwa kama unahitaji wanafunzi pengine umeweka date of birth waliokuwa na miaka kuanzia miaka 18 na kuendelea juu, Ambao unahitaji kuwapata. Unaweza kuweka criteria hapa. Tutakuja kufahamisha vitu hivyo kila tutakapokuwa tunazidi kuendelea kujifunza Microsoft Access katika YouTube channel yangu hapa hapa. So hakikisha umesubscribe na umeweza kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification unapo upload tu mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. So tayari query yangu itakuwa imekamilika hivi, simple tu. Nimechukua field column tofauti tofauti kutoka katika table hizi tatu na nikaweka criteria. Nahitaji mimi kuquery kuvuta wanafunzi wote ambao wamekuwa enrolled katika somo la mathematics. Kama hayupo enrolled katika somo la mathematics, basi asiweze kuappear katika hiyo table yetu ama ile result yetu baada ya query yetu kuweza kuirun. Baada ya hapo utakuja huku juu, kuna hii alama ya exclamation mark rangi nyekundu inasomeka run. Okay, baada ya kutengeneza hiyo query yako kama hivi ambavyo nimekufahamisha, utarun na itaweza kuretrieve data. Kumbuka hii queries miongoni mwa kazi ambayo inafanya ni kuweza kuvuta data specific kutoka katika database yako kulingana na condition ambayo utakuwa umeweka, lakini pia utaweza kufilter, kusort, kugroup na pia kufanya calculation ya data. Na hii query inatumia SQL nyuma ya pazia kuweza kuvuta hizo data. Sisi just tunatumia hapa graphic user interface, lakini tayari inatumia SQL kwa ajili ya kufanya hivyo. Kama hapa tulivyoweza kutengeneza query, kuna SQL command tayari zimetumika kwa ajili ya kuvuta hao wanafunzi wote ambao wamekuwa enrolled katika somo la mathematics. Okay, na una uwezo wa kuona hiyo mistari ya query ambayo imetumika SQL kuweza kutoa data hizi ambazo unaziona hapa. Na mimi kwa vile katika table zangu sikuweka wanafunzi wengi, kumbuka katika mfano table ya student tuliweka wanafunzi wawili tu, John na Jane. Okay, na ndio maana tumeweza kupata data moja tu hapa, I mean row moja ya mwanafunzi huyu John ndo ambaye amekuwa enrolled katika somo la mathematics. Kwa nini Jane hajaja? Kwa sababu yeye hajawa enrolled katika somo hili la mathematics. Ukija kuangalia katika courses utaona yeye kawa enrolled katika basic of computing. Okay? Ukiangalia hapo katika enrollment utaweza kuona katika hizo table zako. Sasa kama wewe una wanafunzi wingi, basi tayari utaweza kuletewa wanafunzi wote wale ambao wamekuwa enrolled katika somo la mathematics. Na hapa juu ndo utakutana na hii tab ya query, utaweza kuclick na kuweza kushift kutoka tab moja kwenda tab nyingine kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Kwa hiyo usije ukachanganya hapa, itakuwepo ipo open kama hivi, na tayari ime retrieve, imetuletea mwanafunzi ambaye amekuwa enrolled katika somo la mathematics ambaye ni John Doe, na enrollment date iliweza kufanyika tarehe hii. Na hizi field name ama hizi column ndo zile ambazo tumeziweka katika ile query yetu kule. Okay, so baada ya kuweza kufanya hivi utasave hiyo query yako kama unahitaji kuja kuitumia baadaye kwa ajili ya kuretrieve data, pengine data zishakuwa nyingi na unahitaji kuweza kuretrieve, unaweza kufanya hivyo. So nadhani unaona jinsi gani ambavyo Microsoft Access inaweza kuwa na msaada mkubwa katika shughuli zetu ambazo tunazifanya kila siku. Okay, kwa hiyo hapa wacha tuweze kusave, Control S. Utaipa jina query yako. Mimi nitaacha hii default query 1, click OK, lakini unaweza kuipa jina pengine query hii inahusiana na kitu fulani. Baada ya kusave, kuclick OK, utaona huku pembeni imejitokeza sehemu ya queries. Pia kuna sehemu ya tables, tables zetu zote tutaziona huku upande wa kushoto, lakini pia kuna queries, zile queries zote ambazo utazitengeneza zitaweza kukaa hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa na query zaidi ya moja ambayo kila query inafanya kazi yake. Ukiangalia sasa hivi kupitia zile data ambazo tupo nazo katika table zetu, tumeweza kupata information ambayo imekamilika. Kwa mfano, information yenyewe inatuonyesha kuwa wanafunzi hawa ndio ambao wamekuwa enrolled katika somo la mathematics. Kwa query imeweza kutufanikisha kuweza kupata information ambayo iko meaningful kwa haraka zaidi. So nadhani umeweza kuona jinsi gani ya kutengeneza query katika Microsoft Access. Jaribu huko, kama utakwama sehemu basi utaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, tutaweza kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kujifunza Microsoft Access na kuitumia katika shughuli zake za kila siku na kufanya siku yake kuwa more productive kwa kuweza kutumia tools kama hizi ambazo zipo for free tu, unaweza kutumia ukiwa na kompyuta yako. So jaribu kutengeneza query ambayo utaweka criteria tofauti tofauti, na wacha niweze kuclose hapa nikuoneshe kitu, close all. Then ili kuweza kufungua query unaweza kudouble click, Ikafunguka ukaona zile information ambazo unazipata kulingana na query yako uliyotengeneza. Ili kurudi katika upande ule wa kuedit query yako, unaweza kuja hapa katika view ukachagua SQL view. Nimekwambia query inatumia SQL kwa, au unaweza kuchagua design view ukaletwa hapa ambapo tuliweza kutengeneza hii query yetu, ukaongeza pengine column fulani unahitaji kuiongeza, ukafanya hivyo just kwa kuclick hiyo field name ukadrag ukaiachia. Lakini pia una uwezo wa kuchagua, nimekwambia SQL view, ukaona hizi ndio SQL ambayo nimekwambia zinatumika kuweza kufanya hicho kitu. Lakini kwa wewe, kwa vile ndio kwanza unaanza, hazina umuhimu kuweza kuzielewa sana. We just tumia tu hii drag and drop kuweza kutengeneza query. So sina la ziada leo katika video hii, nadhani umeweza kujifunza kitu kipya. Tukutane wakati mwingine ambapo tutakuja kujifunza jinsi gani ya kutengeneza form pia katika Microsoft Access na kutumia fomu hiyo kuingizia data katika table zetu, lakini pia kutumia fomu hiyo kuona data ambazo zinapatikana katika table. Tukutane wakati mwingine, hakikisha umelike video hii na umesubscribe YouTube channel yetu. Asante.